Salaam.
Asante sana Kisa Mwaipiana kwa taarifa hiyo. Ligi ya vijana Tanzania Bara kwenye wachezaji wenye umri chini ya miaka 20 imeendelea kwa kuchezwa michezo mitatu katika viwanja vya Kaitaba, Kagera, ambapo kumechezwa michezo miwili pamoja na jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex kumechezwa mchezo mmoja. Katika mchezo wa awali ukichezwa mchana ulizikutanisha timu ya African Lyon ya Dar es Salaam dhidi ya Stand United ya Shinyanga na Stand United kuibuka na ushindi wa bao 1-0, goli lililofungwa na mshambuliaji Omar Kanyoro dakika ya 79. Mchezo huo ulikuwa mzuri na wa kuvutia, kwani timu hizo zilikuwa zikishambuliana kwa zamu, ambapo hadi dakika ya 45 za kwanza zikikamilika timu hizo zilitoka sare ya bila kufungana. Katika kipindi cha pili kila timu iliingia kwa nia ya kupata bao pamoja na kufanya mabadiliko kadhaa. Stand United walionufaika na mabadiliko hayo baada ya kupata bao hilo la ushindi. Michezo mingine iliyochezwa jioni ambapo timu pinzani za jiji moja la Mwanza, Toto Afrika kisha Mapanda, walikuwa wakimenyana na wenzao wa Mbao FC, mchezo ambao ulikuwa wa ushindani mkubwa kulingana na mechi jinsi ilivyokuwa. Timu hizo zilizocheza kwa kushambuliana, kwa kuviziana na kufanya pambano hilo kwenda mapumziko wakiwa suluhu bila kufungana. Kipindi cha pili timu ya Mbao FC walibadilika kwa kucheza kandanda la kuonana zaidi, ambapo walipata mabao matatu ya haraka katika mchezo huo. Mbao wakicheza kwa kujiamini walipata bao la tatu dhidi moja la Toto Afrika ambalo walifunga kwa mkwaju wa penalti. Mchezo wa Dar es Salaam ulizikutanisha timu za Ruvu Shooting waliokuwa wakipepetana na Mtibwa Sugar kutoka kule mji kasoro bahari Morogoro, na timu hizo kutoka sare ya bila kufungana.